Mtazamaji, na kuletea nyingine hapa, huu hapa mshahara na malipo mengine ya Samatta kwenye timu yake mpya ya huko Ufaransa. Mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta atakuwa akilipwa kibosi huko Ufaransa kufuatia kujiunga na Le Havre IC inayoshiriki ligi ya kwanza, akiwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kuvaa jezi ya klabu hiyo kongwe. Kwa mujibu wa makadirio ya mshahara ya ndani ya ligi namba moja, wachezaji wa timu za kiwango cha kati kati ya Le Havre hupokea kati ya euro 50,000 hadi 150,000 kwa mwezi, takriban zaidi ya milioni 140 hadi milioni 420 kwa mwezi. Kwa Samatta ambaye ana historia kuzichezea klabu kubwa Afrika na Ulaya, kiwango chake kinatazamiwa kuwa kikubwa zaidi kutokana na uzoefu wake na hadhi yake ya kimataifa. Mshahara huo utakuwa ni sehemu ya mapato yake, kwani mkataba wake pia unadaiwa kuhusisha bonus ya mabao ambayo atakuwa akifunga, ushindi wa mechi na mafanikio ya timu. Viwango vya ndani vya soka la Ufaransa vinabainisha kuwa nyota wa safu ya ushambuliaji kama Mbwana Samatta huongezewa kati ya euro 5,000 hadi 1,000, takriban milioni 14 hadi milioni 28 kwa kila bao analofungwa au kuchangia kwa kiwango kikubwa ushindi wa timu. Endapo Le Havre itafanikisha lengo la kusalia ligi ya kwanza msimu ujao au kushiriki michuano ya Ulaya, Samatta na wenzake wanaweza kulipwa bonus ya msimu inayokadiriwa kufikia euro 50,000 hadi 100,000, takriban milioni 140 hadi milioni 280. Aisee, ni pesa ndefu mno. Hii ni mbara ya marupurupu ya kujiunga, signing bonus, ambayo kwa wachezaji wenye majina makubwa kufikia hadi euro elfu, I say, hadi euro 250,000 ambayo sasa takriban milioni 700. Samatta mwenye umri wa miaka 32 amejiunga na klabu hiyo ya Ufaransa akiwa na mafanikio ya kutosha, ikiwa ni pamoja na mabingwa mara 4 wa ligi kuu ya DRC Congo na TP Mazembe, mshindi wa ligi ya mabingwa Afrika 2015 na mfungaji bora wa michuano hiyo, bingwa wa Ubelgiji wa KR Genk na bingwa wa ligi kuu ya Ugiriki na PAOK. Katika uchezaji wake wa soka la kulipwa pia amechezea Aston Villa ya England, Fenerbahce ya Uturuki na Royal Antwerp na KR Genk za Ubelgiji. Hebu tumtakie kila la heri katika timu yake hiyo mpya. Chao.